Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Hapa nataka nikuonyeshe makosa yaliyofanywa na mke wa Daudi. Daudi alikuwa ni mtumishi wa Mungu, ndo anawakilisha watu ambao wana wito, wanawakilisha watumishi. Lakini Daudi alikuwa na changamoto. Kwa sababu Daudi alipata mke kimeo. Umesoma habari za Daudi, umesikia Daudi amefanya mambo mengi makubwa. Lakini moja ya mwiba aliyokuwa anatembea nao Daudi, moja ya maumivu aliyokuwa anatembea nayo Daudi, Daudi alikuwa anatembea na mwiba wa mke. Mke wake alikuwa haungi mkono maono yake. Mke wake alikuwa hasapoti anachokifanya. Mke wake ndo alikuwa mpinzani wa kwanza wa huduma ya Daudi. Na hilo jambo lilitafuna ndoa yake na furaha na amani ya moyo wake. Huyu Mikali ambaye ndio mke wa Daudi alifanya makosa ambayo wako wanaume wengi wanayafanya pia, wako wanawake wengi pia wanayafanya. Nataka uyaandike makosa yaliyofanywa na Mikali mke wa Daudi ambayo yanafanywa pia na wanandoa wengi. Kosa la kwanza, Mikali alimdharau mumewe Daudi. Maandiko yanasema mkewe Mikali alimdharau Daudi. Wako wanandoa leo hawaheshimu wenzi wao. Wako wanaume ambao wanadharau wake zao kwa sababu hajasoma. Wako wanaume wanadharau wake zao kwa sababu hawana hela. Nataka nikwambie, mkeo hata kama hana hela, kuna kitu Mungu ameweka ndani ya mke wako. Kuna baraka ambazo Mungu ameweka ndani ya mke wako. Huwezi kufanikiwa bila mkeo kuachilia hizo baraka. Hata kama hajasoma, hata kama hana darasa lolote, lakini kitendo cha mke wako kusema mme wangu, Mungu akubariki, nenda na amani ya Bwana, hiyo inatosha hata kama hana darasa hata moja. Unapomdharau mke wako, unajipunja mwenyewe baraka zako. Wako wa baba walioa, alafu akimwangalia mkewe anasema mke wangu mwenyewe ajui kuvaa, mke wangu mwenyewe anavaa ovyo ovyo. Sasa ngoja niwaambie wa baba ukweli, live bila chenga. Mwanamke hatakiwi avae apendeze. Narudia tena, mwanamke hatakiwi avae apendeze. Mwanamke anatakiwa avalishwe apendezeshwe. Mwanamke anatakiwa apendeze. Mwanamke anatakiwa apendezeshwe. Yaani akipita hivi, we mwenyewe mwanaume una uhakika, unaongea kwa sauti ya uhakika, kiatu ni wewe umekiweka pale, mkufu ni wewe umeuweka pale, eleni ni wewe ulinunua, kichwani saluni ni wewe ulimpeleka, nguo aliyovaa ni gharama zako. Unataka tu apendeze. Apendeze kivipi? Mume ni kichwa. Huu mwili mzima, pamoja na kwamba kila kiungo ni cha muhimu, lakini kiungo kikubwa kinachotegemewa kwenye mwili mzima ni kichwa. Mwanadamu akikatwa mguu ataishi au haishi? Akikata mkono, pua ikitoka. Umewahi kumuona mlemavu wa mguu? Anatembelea magongo? Umewahi kumuona mlemavu wa mkono? Umewahi kumuona mlemavu wa kichwa? Alipata ajali ya bodaboda kwa bahati mbaya, mwili mzima ukapona kasoro kichwa tu kikaondoka, lakini ametibiwa, amepona, hana kichwa, lakini maisha yanaendelea. Umewahi kumuona mtu kama huyo? Kwa hiyo mtu anaweza akaishi bila mkono, mtu anaweza akaishi bila mguu, lakini hakuna mtu anaweza akaishi bila kichwa. Mtu anaweza akaishi bila kale kamjomba, wanaume. Hata kale kamjomba kakikatwa bado maisha yataendelea. Lakini sio kichwa. Hiki kichwa kikikatwa ndio inasababisha hata viungo ambavyo vilikuwa havina tatizo lolote Na venyewe vinasimamisha maisha. Sasa wewe ndio kichwa, mume ndio kichwa cha nyumba, ndio kichwa cha mkeo, ndio kichwa cha familia. Unaposema mke wangu apendezi, hatakiwi apendeze, anatakiwa apendezeshwe. Na mpendezeshaji ni nani? Mume. Kwa hiyo kabla hujamsema mke wangu apendezi, mke wangu mwenyewe kapauka pauka, hatakiwi apauke pauke. Wewe ndo unampausha. Mpige sopsopu mkeo apendeze. Wako wanaume wao ni kumezea mate tu wanaopita kule. Wale wamependezeshwa. Akija kanisani macho yake yote kwa mama fulani. Mama fulani, mama fulani, hilo gauni, mama fulani, hicho kiatu, mama fulani, huo mkoba, unamjua aliyemnunulia? Waswahili wanasema usione vyaelea vimeundwa. Usimwone mwanamke anapendeza, apendezi hivi hivi, kapendezeshwa. Na kwa taarifa yako, hakuna mwanamke mbaya duniani. Hata awe mweusi namna gani ni mzuri. Hata awe mfupi ni mzuri. Kuna vinguo vya wafupi akivaa kitampendeza. Hata awe bonge namna gani, kuna manguo ya mabonge akivaa utamtaka. Hakuna mwanamke mbaya duniani. Wanawake wote ni wazuri. Wanahitaji kitu kimoja tu, matunzo. Matunzo. Sasa usitegemee wewe utunzi, alafu unataka tu wawe wazuri, wawe warembo. Alafu sasa bahati mbaya ukuta mke mwenyewe kazi hana, biashara ndio hizo umemkataza asifanye, amebaki nyumbani tu pale mpaka unampotea. Wakija ndugu zake, wakija marafiki zake waliosoma naye wanamwamkia, shikamoo mama fulani, wanakutaja wewe hapo. Kumbe wewe ni mume. Wao wanajua ndo mama yake. Umemzeesha. Tunze mkeo. Mikali alimdharau mume. Mume usimdharau mkeo, mke usimdharau mume wako. Wako wanaume ambao inawezekana hana hela, wewe ndio una hela. Hasa huku Mbeya huku. Wamama wengi huku wachakalikaji. Na wapongeza sana wamama wa Mbeya. Katika mikoa mingi ya Tanzania, mkoa ambao miongoni mwa mikoa inayoongeza kwa kuwa na wanawake wachakalikaji ni Mbeya. Uchelewe kumkuta mama akajitwisha gunia la mchele na ni mama. Kiroba cha mahindi ni mama. Anaendelea kuuza wa Manjela huko wapi. Sasa kuna wengine kwa kufanya biashara kwao wanachakalika, wanaingiza hela kuliko wanaume wao, kuliko mume wake. Hata ukiwa na hela nyingi namna gani, hata ukiwa na elimu kubwa namna gani, isikufanye ukamdharau mumeo. Hata ukiwa na cheo kikubwa namna gani, ukaitwa mkurugenzi wa kampuni yenu kule, ukirudi nyumbani wewe sio mkurugenzi, ni mke. Vua cheo cha ukurugenzi, kiachie kule kule ofisini. Ukirudi nyumbani, vaa kitenge, mpikie mumeo, muhudumie mumeo kama mke. Wamama wengi leo wanadharau waume zao. Wanaume wengi leo hawali vyakula vya wake zao. Wamama wa Mbeya mnapika kweli? Wamama wa Mbeya mnapika kweli? Ni ma house girl. House girl ndo wanaopika sasa hivi kupikia wa mume. Na bahati mbaya sio kupika tu. Chakula cha mume ni house girl anapika. Nguo za mume ni house girl anafua. Nguo za mume ni house girl ndo ananyosha. Kila kitu imebadilika sasa hivi. Ma house girl ndio wanajua mambo mengi yanayohusu humu ndani ya nyumba kuliko hata mke mwenyewe. Mke hajui. Ukitaka kutafuta kitu fulani mpaka umuite dada. Dada, nani nani kisa, hebu njoo. Hapo ujue baba anauzia shati lake la blue, halioni. Mama, hivi lile shati langu la blue nataka kulivaa, liko wapi? Shati gani hilo? Lile la blue blue hivi. Ah, lile la blue blue. Ah, nani ngoja. Kisa ugwe, hebu kwisa.
Anaitwa Kisa. Lile shati la baba lile la blue liko wapi? Kisa, lile niliweka kabatini chini kabisa pale kwenye nguo ya mwisho pale chini. Aha. Kabati liko chumbani, mama hajui, Kisa anajua. Socks baba akianza kutafuta socks zake, mama hajui ziko wapi. Muulize Kisa. Kisa, socks za baba ziko wapi? Kisa anaonyesha. Usije ukashangaa Kisa akawa mjamzito. Kwa sababu ngoja niwaambie sifa ya wanaume kama mlikuwa mjui wa mama. Mwanaume anavutwa na mtu anayemuona kwa ukaribu zaidi. Basi. Kwisha habari. Mwanaume akienda kusoma Uingereza akaacha mchumba hapa Mbeya, kuna uwezekano mkubwa huyo mchumba wa Mbeya hatamuoa tena. Kwa sababu mwanaume hatunzi agano lake kwa ahadi aliyoiweka. Mwanaume anatunza agano lake kwa kila anachokiona mbele yake. Na ndio maana mimi huwa sisapoti wanaume na wanawake wanandoa kufanya kazi maeneo mbalimbali. Yaani mke anafanya kazi Dodoma, mume anafanya kazi Mbeya. Yule wa mume lazima ataoa mwingine, atazaa mwingine na mtu mwingine. Kwa sababu you are not available. Wamama mkiwa busy hampatikani. Kila siku unaondoka alfajiri, unarudi usiku baada ya kazi nzito. Hapa nyumbani mume anarudi nyumbani saa 10, saa ngapi, anayemkuta ni house girl, anayempikia ni house girl, anayemnyoshea nguo ni house girl, anayempelekea maji bafuni ni house girl. Wewe unasema kwa sababu tunalipa mshahara, unapoteza ndoa yako mwenyewe. Hata kama una wafanyakazi 10, lazima uchukue majukumu yako. Mwambie dada, leo niko free. Chapati nampikia mwenyewe mume wangu. Mchuzi nampikia mwenyewe mume wangu. Wali wa leo nitampikia. Alafu namtangazia kabisa, mume wangu, wali leo nimepika mwenyewe, nimerudi mapema na nafasi, kwa hiyo nimepika mwenyewe. Hiyo ndio imesababisha mpaka wamama wengi leo hamjui kupika. Wamama wengi mnajua kujilemba, mnajua kuupala, mnajua kutokelezea, lakini mpe jiko. Mpe jiko mama wa mjini sasa hivi hapa apike. Atapika makolokocho. Mume akianza kula chakula lazima awe na flajini mkononi. Maana baada tu ya kula tumbo litaanza. Mama hajaingia jikoni siku nyingi, hajui hata mchanganyiko wa viungo unaungwaje. Akikupikia chuzi unakimbia. Na mpaka wanaume wanajua hii leo hii, hata bila kuambiwa wanajua hii leo kapika maidia. Anajua sasa hii chakula cha house girl kinakuwaje, chakula cha maidia kinakuwaje. Kwa sababu kazi yote ambayo huifanyi kwa muda mrefu unasahau. Wamama, tuponye ndoa zetu kwa kuwaheshimu waume zetu, kwa kuwajali waume zetu, kwa kuwatumikia waume zetu, tena kwa upendo, sio kama kwa utumwa, kwa upendo. Kwa sababu mwanaume anavutwa na yule anayemuona kwa ukaribu, yule anayemsikia kwa ukaribu. Na jambo la pili katika yale makosa aliyofanya Mikali mke wa Daudi, badala ya kuungana na mumewe katika kushughulikia kumshangilia Mungu kwa ushindi wa kupokea sanduku la Bwana, yeye Mikali alijiweka mbali. Unajua Daudi alikuwa anashangilia kwa sababu sanduku la Bwana lilikuwa limeibiwa na Wafilisti. Sasa wakawa wamepambana, wamepigana, askari wa Israeli wakafanikiwa kulirudisha sanduku la agano, sanduku la Bwana likarudi Israeli. Kwa hiyo mfalme kama Daudi, ule ulikuwa ni ushindi mkubwa sana, kwa sababu lile sanduku lilikuwa linawakilisha utukufu wa Mungu. Kwa hiyo ina maana kama lile sanduku limeibiwa na Wamisri, maana yake ni kwamba utukufu wa Mungu umelihama jeshi, umelihama taifa la Israeli, umeenda kwa wapagani. Kwa hiyo ilikuwa ni kilio, jeshi zima walikuwa wanaomboleza. Maandiko yanasema alifungua dirisha hivi, akachungulia, akamuona mumewe. Huo ni udhaifu wa kwanza. Kwa nini mumeo yuko kule, we unachungulia huku? Yaani inamaanisha alitakiwa wakati Daudi analukaluka pale, alitakiwa mkewe naye awe hapo.
Yaani mumeo anashangilia kule, analukaluka, wewe uko kule, mke yuko kule, eti unachungulia anafanya nini? Huu ulikuwa ni wakati wa mke na mume wameungana pamoja, wanashangilia kwa ushindi walioupata. Mikali alikuwa ni mchawi. Kwa nini alikuwa ni mchawi? Nasema alikuwa ni mchawi kwa sababu mtu yeyote asiyeshangilia mafanikio yako wakati wa mafanikio yako, huyo ni mchawi. Kama mumeo hashangilii kufanikiwa kwako, huyo ni mchawi. Kama mkeo hashangilii kufanikiwa kwako, huyo ni mchawi. Mafanikio yanatakiwa yaungwe mkono, watu washangilie, wafurahie. Lakini ukimwona mtu analia wakati wa mafanikio, huyo ni mchawi. Huyo sio rafiki. Mikali alijiweka mbali. Usijiweke mbali na mumeo, usijiweke mbali na mkeo. Wala usifurahie kushindwa kwa mume wako, wala usifurahie kushindwa kwa mkeo. Mkeo hata akishindwa biashara, usifurahie. Ah, nilikwambia. Umerudi eh? Umeona eh? Mimi nikwambia hii biashara wewe huwezi kufanya. Ufanye biashara kwa wewe. Mimi jua tu hii lazima italala tu hii. Hii mimi jua itakata tu, mtaji lazima utaisha tu. Nilikuwa nakusubiria tu. Hayo maneno hayatakiwi yatoke kwa mume. So mke tayari ana jeraha la maumivu ya kuanguka kwa biashara. Anatafuta mtu wa kumtia moyo. Wewe kama mke, kama mume, ndo wa kumsupport. Amen. Jambo la tatu,
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.